Haya makaratasi yote unasoma au?
Asante sana. Nyaraka nyingine nimekuletea wewe mheshimiwa, utabaki nazo kwa ajili ya further search. Yes mheshimiwa.
Si unauelewa tu mgogoro, nieleze tu kwa ufupi.
Yes mheshimiwa.
Hapa kuna watu wengi wanahitaji pia kuongea.
Nakushukuru sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuwie radhi sana, unisamee kwa sababu kuna kastori kidogo nikupe ka dakika 5 ka mgogoro mzima kafupi sana ili uweze kuelewa.
Fupisha tu. Fupisha.
Yes.
Jamani, sasa fupishe. Maana hapa lazima tuje na wanajeshi, tutakuja na waziri, tutakuja tena wote kwa pamoja.
Yes. Kijaka wewe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maeneo haya yalikuwa enzi za mashamba ya vijiji vya ujamaa. Kama unakumbuka, watu walikuwa wanaendelea na shughuli za kulima. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miaka ya 90 kukawa wa ndugu zetu wapiganaji wakawa wanaleta barua, na tunazo hizi hapa nimeleta, zilikuwa zinasainiwa na mabrigedia. Kwa mfano hii nayo ilikuwa inasainiwa na Brigedia Jenerali JJ Yakuti kuja kuomba kufanya mazoezi. Barua hizi zipo, zilikuwa zinatembea kwa watendaji wa kata zote. Tunapita kufanya mazoezi, tunaomba wananchi kama mna shughuli kwenye mashamba mpishe sisi tupite tufanye mazoezi. Wamefanya hiyo mambo kwa muda mrefu. Mwaka 2004 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukapata barua kutoka kwa Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi. Barua ile ikimjulisha mkuu wa wilaya ya Temeke wakati huo kwamba awaandae watendaji wa kata tatu, kata hizi tatu zenye mitaa 6, waandae wananchi kwa ajili ya kuja kufanyiwa uthamini ili jeshi lilipe liweze kuchukua ardhi hiyo. Mwaka 2004 imekwenda, haikufanyika thamini. Ikaja 2009 Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi akaandika barua tena kuja kwa mkuu wa wilaya na nakala kwa mkuu wa majeshi, mkuu wa watendaji wote wa kata tatu, kwamba waandae wananchi kwa ajili ya kuja kufanyiwa uthamini ili walipwe, jeshi lichukue rasmi eneo hili. Kwa masikitiko, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka dakika hii nimeshika mic mbele yako, hakuna uthamini uliwahi kufanyika. Ila kinachouma wananchi hawa Mheshimiwa, juzi tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka huu, Mheshimiwa mama yetu waziri wa ulinzi Mama Stergomena Tax ametoa orodha ya watu 6 kwamba watu hao 6 ndio wanastahili kulipwa fidia katika eneo hili lenye ukubwa wa zaidi ya ekari 3800, linagusa kata 3, mitaa 6. Eneo hili lina wakazi zaidi ya 1000 Mheshimiwa. Kitu ambacho kinachochosha zaidi katika hao watu 6, watu watatu ni familia moja, afu ni walinzi wa shamba, yani waliweka wa mtu bana, niangalizie watu wa shamba langu, hao ndio wamewekwa katika listi hiyo. Mtu wa watu wengine watatu ambao wamewekwa katika hiyo listi mheshimiwa, ni mzee mmoja ambaye eneo lake aliuza zamani sana, na yeye sababu ya kuwekwa alirushwa kichurachura kwa mujibu wa kwake mwenyewe. Sasa hivi amepata stroke, amepooza, nimemwona somewhere hapa. Alirushwa kichurachura, alipigwa sana. Kwa hiyo kama kumpoza wakamwambia basi na wewe jina lako tutaweka katika hawa watu 6. Mheshimiwa, naumia sana kuongea maneno haya kwa sababu siamini kama jeshi letu ambalo wanaapa kutulinda sisi Watanzania wanaweza kufanya hivi. Mimi naamini ni watu wachache kwenye jeshi. Siamini jeshi hata kidogo. Jeshi haliwezi kudhulumu wananchi. Kuna watu wachache yawezekana wanataka watumie mgongo wa jeshi kufukuza wananchi wao wajimilikishe maeneo. Siamini jeshi linafanya hivyo. Siamini hata kidogo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ni katibu msaidizi wa kamati, tumeshafanya mazungumzo na mawaziri wengi sana. Kwa bahati mbaya, naitwa Hemedi Msenyi.
Unaitwa nani jina?
Tulifanya mazungumzo na Mheshimiwa Mwinyi ambaye sasa hivi ni rais wa Tanzania visiwani. Akawa tuna ile atwite kwa ajili ya kutupa majibu, akateuliwa kwenda kwa rais kule. Baadaye tukaenda kwa Mheshimiwa Kwandikwa. Ile tunakaribia kupata majibu, Mwenyezi Mungu akampenda akamchukua. Baadaye tukaenda kwa Mheshimiwa Mama Tax. Tunafanya mazungumzo, Mama Tax akaondoka akasema anaenda kwenye mgogoro ule wa ile situation ya Ngorongoro, alafu baadaye atarudi. Tukamuona pia na Mama Mabula. Tulimuona Mama Mabula waziri wa ardhi tukiwa na timu ya wizara ya timu ya ardhi ya manispaa ya Kigamboni.
Bashungwa Mkumona.
Bashungwa tumemuona juzi tukiwa na mheshimiwa mbunge Ndugulile. Tulipokwenda kwa Mama Tax tukiwa na timu, nimemuona Mpoki hapa, mkuu wa idara ya ardhi Kigamboni, Samuel yupo. Mpoki akaulizwa na mheshimiwa waziri wa ulinzi, waziri wa ardhi, je, uthamini ulifanyika utoaji? Alijibu hakuna, kwa sababu manispaa haina rekodi ya utoaji wa maeneo haya ya wananchi. Kwa hiyo mheshimiwa, mara ya mwisho tulipoenda kwa Bashungwa, nasikitika Stori hii ya eka 72 ndio ilipoanzia na ikaibuka stori mpya, mheshimiwa, iliniuma sana kwamba miaka yote wanajeshi walikuwa wakituandikia barua kuomba kufanya mazoezi kwenye maeneo yetu. Leo wakatuambia eneo hili ni la kwao toka enzi za KAR, yani King African Rifles, walililisi. Tukabaki tunashangaa, na wakatuambia ili kuwapoza tunawapeni ekari 72. Ekari hizi 72 mkagawane wananchi wote zaidi ya 1000. Mkapime kama ni kiwanja kimoja kimoja, mwende huko mtoke pale. Sasa tukasema watu 1000 mnaendaje kugawana eka 72? Ndio hizo juzi zimetoka kwa majina ya watu sita. Kwa bahati mbaya katika hao watu sita mmoja amefariki miaka 5 iliyopita, lakini jina lake limetoka juzi. Tunabaki tunajiuliza ni nani anataka kutugombanisha sisi wananchi na serikali yetu? Ni nani ndani ya jeshi? Siamini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba jeshi linaweza likafanya hivi. Naamini ni watu wachache wanamdanganya waziri wa ulinzi, ni watu wachache wanamdanganya katibu mkuu wa ulinzi, wana nia yao ambayo sio nzuri. Mheshimiwa, kuna barua zote hapa za uthamini.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Ndugu wananchi, kuna hoja ya tatu inaibuka. Hoja ngapi? Kwamba hakuna records ama hakuna taarifa za uthamini na taarifa za kulipwa fidia, si ndio jamani? Hakuna taarifa za uthamini na hakuna taarifa za kulipwa. Hoja ngapi hiyo? Ya tatu, kwamba hakuna fidia wala tathmini ambayo ilifanywa kwa mujibu wa wananchi. Nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa.
Haya, huwa sipendi sana sifa za majukwani, natamani kusimamia iliyo kweli ili wote tupone. Jambo la pili, nina sifa ya siasa ngumu mwanzoni ila nyepesi baadaye. Kwa hiyo
Maiki sita ngapi? Maiki sita ngapi?
hapa nimeona mkuu wa wilaya anasema kuhusiana na migogoro, na hasa mgogoro wa Kijaka,
Eh.
jeshi na wananchi.
Ah.
Wapo wananchi wanaosema ni haki yetu, jeshi nalo linasema ni haki yetu.
Naomba maiki ya Gobo uihamishe upande wa kushoto.
Kama itakuja kuthibitika, narudia, kama eneo litakuja kuthibitika ni la kwenu, litabaki kwenu.
Izime yangu.
Kama itakuja kuthibitika ni la jeshi, itabaki jeshini.
Chukue njoo nayo hapa. Sasa tukashare wote moja.
Ili mradi kila mmoja ajitahidi kuonyesha uthibitisho wa kinyaraka namna eneo hilo lilivyo.